Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama kawaida jukumu lako ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuweza kushare na washikaji zako kutokea sehemu mbalimbali waje kuenjoy na habari kutokea Mwendokasi TV, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo wewe unaweza kuenjoy ukiwa na washikaji zako. Lakini pia ukitufollow kupitia kwa site wa mtandao wa kijamii wa Instagram itakuwa pia ni jambo la msingi zaidi, kwa sababu huko unaweza kupata notification nyingi za wewe kuweza kuja YouTube na kuenjoy na habari mbalimbali kutokea hapa. Mimi naitwa Falcon, pia Instagram pale Falcon Life underscore ni mzuka kinoma kwa wewe kuja kudondoka na kupiga story nyingi sana mimi. Sasa story ambayo inafanya poa sasa hivi kama hujashtukia ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yupo zake nchini France ama Ufaransa, ambako anaendelea kufanya ziara yake ya kimuziki, kuendelea kuperform kwenye nchi mbalimbali barani Ulaya. Lakini pia ambacho kimegusa watu kama hujashtukia na kusanua mshikaji wangu ni baada ya Zuchu pia kudondoka Ufaransa, au sio bana? Kudondoka Ufaransa na anaonekana akiwa anafanya shopping, lakini pia kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story ya Diamond Platnumz amepost akiwa yupo zake na Zuchu pamoja na Lizer Classic, bila kumsahau DJ Vasley ambao wapo zao kule kwa sababu ya show mbalimbali. Wanaenda kurecord na wasanii pia mbalimbali wanapokuwa huko, ndio maana anatembea na team ikiwemo pia ya producer. Sasa Zuchu ameibuka. Zuchu tunajua alikuwa yupo zake Bongo kipindi fulani, akatoka hapa akaenda zake South Africa, lakini as we speak yupo zake France na yupo na Diamond Platnumz wakiwa wanaonekana wanapata dina maeneo fulani hivi classic. Sasa unajua Diamond juzi kati tu hapa ndo alitoka ile kuongea kauli kwamba ana mpango wa kuoa hivi karibuni, na watu walikuwa wanajua pengine Diamond angemuoa Zuchu very soon, lakini kama imekwama hivi, unajua zile kama imekwama fulani baada ya kusema hana mpango huo. So Zuchu amedondoka na ameungana na mtu mzima Diamond, ameonekana kupata dina, lakini pia labda wamemisiana kwa sababu unajua Diamond ni muda mrefu sana yupo Tanzania, takriban kama mwezi fulani hivi. So Zuchu huenda pia amemisi mtu mzima, so akaamua kudondoka pande za France, na as we speak wako zao pamoja, wanatembea sehemu mbalimbali, wanafanya manunuzi, lakini pia pengine kama wataendelea kwa pamoja tutategemea pia kumuona Zuchu kwenye pengine kwenye show ya Diamond ambayo inafuata, pengine au atarudi zao Bongo pamoja kipindi wako zao kwenye private jet yao labda. Speaking of Zuchu, bado pia hajazungumza chochote wala kutoa tamko lolote kuhusiana na ile sakata ambayo liliendelea lilitrend sana siku ya jana, kati ya mtu mzima Mwijaku pamoja na Nandy, au sio bana? Mwijaku alizungumza, kama hujaipata taarifa ni kwamba Mwijaku alisema kwenye radio kabisa, kwenye kipindi cha radio, na alivujisha pia sauti mbalimbali ambazo yeye anasema alilipwa na Nandy ama alihaidiwa na Nandy kulipwa kiasi cha shilingi za Kitanzania 1,800,000 kwa ajili ya kumchafua Zuchu. Wakati Zuchu alipozungumza kipindi fulani kwamba alikataa dili fulani la pombe ambalo walikuwa wanasema ni wine, yeye alisema hawezi kukuwa balozi kwenye dili la pombe ambayo inasemekana Nandy pia ilo dili yeye alilichukua. So alimtuma mtu mzima Mwijaku amchafue Zuchu kwamba haiwezekani msanii akatae dili la namna ile, au sio bana? Na hizo voice notes zinaendelea kuvuja zikionyesha Nandy akimuelekeza Mwijaku kitu gani cha kufanya kwa ajili ya kumchafua Zuchu. Nandy pia anaonekana kama sio kitu ambacho alimtuma Mwijaku, anaonekana kufurahia kile kinachoendelea. Amekuwa tu akicomment emoji za kucheka, amekuwa akijirekodi video za aina mbalimbali, unajua zile ni kama mtu ambaye ana hajakipinga hichi kitendo cha Mwijaku kuzungumza hivi moja kwa moja, lakini anaonekana kutofurahishwa nacho, lakini pia hakijamuudhi kiasi cha yeye kuweza kukasirika ama kuonyesha hasira yake kwenye mtandao. Anaonekana yuko sawa, anaonekana ni mtu ambaye anacheka, anafurahi na vitu vingine vingi. Lakini sasa tetesi ambazo ama taarifa ambazo ziko nyuma ya pazia ni tofauti kidogo, au sio? Ambazo nitakuja kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini so far ni kwamba Zuchu yuko zake Paris, yuko zake France na mtu mzima Diamond Platnumz wakiendelea kufanya mambo yao mbalimbali, lakini hichi kinachoendelea Tanzania ni kama amekipa mgongo hivi, au sio bana? Kama amekipa mgongo hivi na kama hana time nacho, labda one day anaweza kureply. Lakini pia tukizingatia Zuchu alipost na kumpongeza Nandy kwenye harusi yake, Nandy ambavyo alikuwa akifunga harusi na Billnass juzi juzi hapa, au sio bana? Alionekana kufurahia na kumposti, kumuish, kuonyesha furaha yao kwenye ndoa yao hiyo ambayo wamekwenda kuianza hivi karibuni. Lakini kabla hata honeymoon haijaisha, Mwijaku ametibua nyongo kabisa kabisa, lakini sio mbaya kwa sababu hiyo story inakuja kukupa kwa undani zaidi very soon. Endelea kuwa karibu na Mwendokasi TV, subscribe, like, share, comment. Nitakuja kukupa hiyo story kwa undani, ilikuwaje, ikoje na kwa nini iko hivyo. Hapa ni Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon, pale Instagram Falcon Life underscore, lakini pia ukitufollow kupitia IG at Mwendokasi TV ni jambo la mzuka kinoma kwa kuweza kufanya. For now, mimi na sign out.